Andaa mafunzo siku ya leo kwa ajili ya Ruvuma Press Club kwenye maeneo mawili. Kwanza, Ruvuma Press Club waweze kuifahamu vizuri Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi, utekelezaji wa majukumu yake katika kumsaidia CAG kwenye kuandaa ripoti za ukaguzi, lakini pia kutokana na kuwa na mawanda tofauti tofauti ya ukaguzi, tukasema basi waandishi wa habari wa mkoa wa Ruvuma ni vyema wakafahamu kwa kina namna ambavyo ukaguzi wa ufanisi unavyofanyika. Kwa hiyo leo tulikuwa pia tuna mada mahususi kabisa katika eneo la ukaguzi wa ufanisi, lakini pia tumepata nafasi ya kuweza kuwa na session au jukwaa la majadiliano na waandishi wa habari ambako wamepata nafasi ya kuuliza maswali, lakini wameshauri. Kulikuwa kuna ushauri, nimesikia shauri kama mbili tatu. Tunapokutana na waandishi wa habari, tunataka waandishi wa habari kwanza waweze kuelewa vizuri majukumu ya CAG yapoje, lakini waweze kuelewa vizuri kazi na utendaji kazi wa Ofisi ya Taifa Ukaguzi ambayo inamsaidia CAG kwenye uandaaji wa ripoti za ukaguzi na yenyewe yakoje. Sasa mwandishi wa habari kama hivi tunapotoa mafunzo akiweza kuelewa sasa zile lugha za kiukaguzi, maanake ni kwamba anaweza akawa kwenye nafasi nzuri ya kuandika. Sasa wito wangu ni kwamba kwanza waandishi wa habari wazisome zile ripoti, lakini leo tulikuwa na mkaguzi mkuu wa nje ambaye anasimamia mkoa huu wa Ruvuma. Tumewaambia waandishi wa habari kwamba ukiwa na taarifa yoyote ambayo unataka kuiandikia au ukiona umeandika taarifa za ukaguzi wa CAG, kuna eneo ambalo unaona hujalielewa vizuri, basi wafike kwenye Ofisi ya Taifa ya Ukaguzi mkoa huu wa Ruvuma, wamuone mkaguzi mkuu wa nje, atawasaidia namna njema ya kuweza kusoma zile ripoti na kutafsiri ili makala wanazoandika au vipindi wanavyoviandaa viweze kuwa na tija mbele ya umma.
Waandishi wa habari nyie ni nyenzo muhimu sana kufikisha ripoti zetu kwa wananchi, kwa sababu mwananchi ana haki ya kupata taarifa ya CAG. Kwa hiyo bila kumtumia mwandishi wa habari inakuwa ni ngumu, kwa sababu nyie mna lugha zile ambazo ni laini na nyepesi kwa mwananchi kuelewa taarifa zetu. Lakini sasa lugha hiyo zinakuwa nzuri zaidi kama mkipata mafunzo kuelewa ofisi tunafanyaje kazi, majukumu ya CAG ya kisheria. Hiyo inasaidia sana waandishi wa habari kufanya kazi yao kwa uzuri na kwa ubora, na wananchi wanaweza wakapata taarifa zetu kwa uwazi. Waandishi wa habari, sasa hivi teknolojia imebadilika, mmekuwa nyenzo muhimu. Sasa hivi mtu sio mpaka asome gazeti, tuna digital platform ambapo baada ya dakika 5 tu tukio linaweza likaripotiwa vizuri. Kwa hiyo tukiwatumia waandishi wa habari sisi kama ofisi ya CAG tutafanya product yetu ambayo ni ripoti za CAG kufika kwa wananchi kwa ubora na wananchi wakazielewa. Nafikiri hata katika mafunzo kuna platform imeonyeshwa kwenye website yetu ya Taifa ya Ukaguzi inaitwa www.nao.go.tz. Kuna window ya nyie kuingia pale kutupa taarifa na kupata taarifa. Ukiingia kwenye website yetu unapata taarifa zote za kutosha, na kama CAG alivyoongea na waandishi wa habari Dodoma, amependa zaidi msome ili mtoe taarifa kuliko yeye kutoa hotuba. Kwa hiyo ofisi imewezesha platform ya nyie na sisi kushirikiana vizuri kwa kutupa taarifa ambazo zitatusaidia kwenye ukaguzi na nyie kupata taarifa zetu ambazo mtazisoma, mtazielewa na mtazitoa kwa wananchi.
Mafunzo haya niliyopata leo, kwanza amenijengea uelewa mkubwa kuhusiana na kuandika ripoti ya CAG. Nilikuwa sifahamu, yani nilikuwa naandika juu juu tu, lakini sasa hizi nimejengewa uelewa mkubwa wa kuandika na kuripoti hizi habari. Kwa hiyo nitakuwa naingia kwenye website ya CAG na kupata taarifa zozote ninazozihitaji za ripoti ambazo zimetolewa. Lakini mafunzo hayo pia yatatusaidia sisi kuelimisha jamii kupitia vyombo vyetu vya habari, kwa sababu sasa jamii itapata uelewa kwamba kuna ripoti imetolewa, labda kuna kitu fulani ambacho labda ulikuwa unataka kukifahamu. Kupitia sisi waandishi wa habari tutaweza kuelimisha umma kuwa kuna mambo fulani labda yanaendelea katika taasisi fulani ambao wenyewe wanahitaji labda kuyafahamu. Kikubwa nilichojifunza hapa, kuna vitu vingi vizuri ambavyo ripoti ya CAG inaviibua, lakini waandishi wanakuwa hawapati ule muda wa kuingia kwenye zile website na kusoma.